Mtazamaji, ni siku nyingine tena tunakutana katika banda hili la Global Education Link ambao wao wamekuwa ni vinara katika maonyesho haya ya TCU. Kama unavyofahamu kwamba Global Education Link kazi yao kubwa sana ni kuwaunganisha Watanzania wanaohitaji kwenda kusoma nje ya nchi. Lengo ni kwenda kupata taaluma na exposure na vitu vingine vingi ambavyo huenda labda unavipata kidogo ukiwa ndani ya nchi ya Tanzania. Basi hivi leo basi, mpenzi mtazamaji, katika kipindi hichi tunaenda kuzungumza na mkurugenzi mkuu wa Global Education Link ambaye yeye anaenda kutuambia maonyesho haya yalikwendaje kuanzia yalipoanza mpaka leo hii tarehe 20 ya mwezi wa 8, anaona kwamba maonyesho yalikuwaje, lakini vile vile pia atuambie mipango na mikakati ya baadaye mara baada ya maonyesho haya kuisha. Kama ambavyo unafahamu, Watanzania wengi wamekuwa wakiulizia taratibu ambazo Global wakizitoa kuwasaidia wao kwenda kusoma nje ya nchi. Basi atatuambia baada ya maonyesho haya ni nini ambacho kinafuata. Karibu sana, twende tukamsikilize.
Naitwa Abdul Malik Mollel ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Global Education Link. Kwa kweli mtazamo wangu tangu siku ya tarehe 15 mpaka leo tarehe 20 ambao ni siku ya Jumamosi, maonyesho haya yamekuwa ni maonyesho yenye kufana sana, na kwa sababu ni maonyesho ambayo yamewapa fursa wanafunzi, wazazi, stakeholder mbalimbali wa elimu kukutana, lakini wanafunzi kupata kile wanachokihitaji. Katika mabanda yetu tumewapa wanafunzi admissions, tumeprocess wanafunzi information mbalimbali na kuwasaidia kwenye career counseling and guidance ili waweze kutoa maamuzi ya aina ya kozi wanayohitaji. Lakini pia wanafunzi tumejitahidi kuwaelekeza ni procedure zipi zitumike. Je, wale ambao walikuwa wanataka kupata chuo tayari wote wamekwisha pata vyuo vyao na admission zao wamezichukua katika mabanda haya. Lakini sasa leo yanakwisha. Maonesho haya bado yana wanafunzi wengi ambao kwa bahati mbaya hawakupata nafasi ya kufika. Global Education Link baada ya maonesho haya kufunga leo tarehe 20 ya mwezi wa 7, tutaelekea Zanzibar. Tutaelekea Zanzibar kwanza, tumeamua ku appoint Zanzibar kama our priority baada ya maonesho ya Dar es Salaam. Tutakuwa Zanzibar siku ya Jumatano. Tutakuwepo hapo na tutakuwepo, nadhani kuna kampeni kubwa inafanyika Zanzibar, na kampeni hii itaanza siku ya Jumapili ambao ni kesho, kuwaelekeza kwamba tutakuwa hoteli gani, tutakuwa na university mbalimbali kutoka nje, lakini tutakuwa pia na department mbalimbali kutoka Global University kwa wanafunzi wa Zanzibar wanahitaji university za India, university za China, university za Ukraine, Russia, Malaysia, UK, US. Lakini not only that, ile mihuduma ya mikopo tutakuwepo pia Zanzibar na banks ambazo zinatoa mikopo, kwa hiyo will be there. Admission zitatoka on spot. Na as you know, advantage pia ya wanafunzi wa Zanzibar, wanafunzi wa Zanzibar wanapata very big support na Students Loan Board ya Zanzibar. Kwa hiyo mimi niseme tu na niwaambie kwamba zile kozi za afya ambazo zimekuwa ni changamoto na baadhi ya wanafunzi wanahisi kama hawana garantia kuzipata, sisi tutakuwa nazo, na nazo ni kuanzia kwa level ya diploma, kwa maana umemaliza kidato cha 4 na sasa unatakiwa kuanza moja kwa moja diploma, kozi hizo za afya zitakuwepo. Lakini kwa wale wanafunzi waliomaliza kidato cha 6 wanahitaji kusoma kozi za degree, kwa maana ya level ya degree kwenye kozi za aina yoyote. Na kwenye afya ninamaanisha anzia medicine, nenda kwenye dentistry, nenda kwenye macho, nenda kwenye physiotherapy, ingia kwenye radiology, nenda kwenye medical lab kwa maana ya kozi za daktari wa maabara, nenda kwenye famasia, renal dialysis, masuala ya figo, yani kwa kifupi kozi za aina yeyote za afya tutakuwa nazo. Lakini gharama pia, wafahamu watu kutoka Zanzibar kwamba gharama zitakuwa ni very less, kwa sababu school fees zitaanzia dola 1,000 ambayo ni sawa na milioni 2 ya Kitanzania, lakini not only that, zitakwenda kidogo kidogo mpaka dola 30,000, inategemeana na aina ya nchi ambao mwanafunzi amechagua. Kwa hiyo unachotakiwa kujiandaa nacho mwanafunzi wa Zanzibar, wewe make sure tu kwamba gharama ama uwezo wa mzazi ni kiasi gani. Ikiwa uwezo wa mzazi ni milioni 5, njoo sema uwezo wenu ni milioni 5. Ni jukumu letu Global Education Link kusema katika milioni 5 hii tutakupa chuo hapa cha shilingi kadhaa, na hii fedha milioni 5 itatosha na kitu hiki na hiki. Kwa hiyo mimi niwaambie, lakini pia wanafunzi ambao wako Zanzibar kuhusiana na swala la engineering, Waelewe kwamba engineering za aina zote tutakuwa nazo na katika level kuanzia diploma mpaka PhD. Unataka electrical engineer, njoo. Unataka telecommunication engineer, njoo. Unataka oil and gas engineer, njoo. Unataka electrical, mechatronics, computer science engineer na engineer ambazo umewahi kuziona na kuzifikiria zote, civil engineer. Unahitaji kozi kwa ajili ya architect. Cha msingi ni kuanzia level ya diploma, na nikisema ni kuanzia level ya diploma, una matokeo ya kidato cha 4 unaenda kusoma diploma. Lakini kama sio hivyo, una matokeo ya kidato cha 6 lakini kwa bahati mbaya hukufanya vizuri, wewe matokeo yako ya kidato cha 4 yatatumika kwenye diploma, lakini wewe ni mwanafunzi ambaye una pointi 4 kwa maana ya kidato cha 6, njoo pia na wewe chagua aina ya degree unayoihitaji. Na kama uko confused ni aina gani ya kozi nzuri, vijana wetu wao ukiwauliza wanasema ile kozi yenye kulipa. Sasa inawezekana kozi yenye kulipa unaifikiria wewe, lakini tusiseme kozi yenye kulipa, tuangalie kozi zenye uhitaji mkubwa katika taifa letu ni zipi. Je, ni kozi zipi ambazo zina uhitaji mkubwa kwa kuhakikisha kwamba wameendeleza eneo lile la Zanzibar ama kwa Tanzania kwa ujumla. Sasa Global Education Link tunasema siku ya Jumatano ndani ya wiki ijayo kuanzia tarehe 22 kwenye hiyo wiki tutakuwepo Zanzibar. Kwa hiyo tafadhalini, tutawatangazia hoteli, njooni. Njoo chukua nafasi ya chuo on spot na tutamalizana na wewe pale pale. Mzazi ambaye hatakuwa na uwezo wa kulipa fedha zote kwa wakati mmoja, mikopo pia isiyokuwa na riba. Karibuni sana.
Asante sana. Labda kidogo kwa kumalizia, tunafahamu kwamba katika maonyesho haya si Watanzania wote ambao wamefanikiwa kufika hapa. Kuna watu wako kanda ya Ziwa, kusini huko, nyanda za juu kusini, na wenyewe pia wanapenda sana kuwa wadau wenu, wanapenda kupata elimu kutoka nje ya nchi kupitia Global Education Link. Labda hawa na wenyewe watafanya nini?
Kikubwa ni kwamba tukitoka Zanzibar tunashuka Arusha. Baada ya kutoka Arusha tunakwenda Mwanza. Baada ya Mwanza wasipate shida, kuna maonesho ya Nane Nane pale Simiyu. Kwa tutakuwa kanda ya Ziwa zaidi ya siku 12. Lakini baada ya hapo tunarudi Dodoma, tutakwenda Mbeya, tutakwenda Tabora. Kwa hiyo mimi niseme tu Watanzania ambao wanatoka kwenye kanda hizo, yawezekana usiwe wewe ni mkazi wa Mwanza, lakini wewe ni wa Shinyanga, wewe ni wa Geita, wewe ni wa Kahama, njoo. Wewe ni wa Kagera, wewe ni wa Musoma, njoo. Kama unatokea Mara pale, njoo tukutanie Mwanza ili tufanye. Lakini pia ninawatangazia kampeni yenu na tarehe ambazo sisi tutakuwa Mwanza. Kwa don't worry. Lakini Arusha tutakuwepo kati ya tarehe 26 na tarehe 27. Kwa hiyo Mwanza tutakuwepo tarehe 29 mpaka tarehe 30. Alafu wakati huo huo timu ya Global itakuwa Simiyu kuanzia tarehe 28 mpaka tarehe 10 wakati tunafunga maonesho ya Nane Nane ya Simiyu. Lakini tutaendelea kutoa ratiba nyingine kwa sababu unajua vijana wako kwenye mitandao ya jamii, lakini not only that, vyombo vya habari vipo na huko tunatumia sana local radio na njia mbalimbali za utangazaji katika mikoa hiyo na kanda hizo. Lakini pia tutatoa matangazo either TBC ama ITV na kwenye baadhi ya nani zingine za media. Tutatoa matangazo kwa taarifa exactly tutakuwa wapi. Nashukuru sana.
Labda kidogo website kama unaweza kuwatajia moja kwa moja, na kama namba za simu zipo kwa wale ambao watahitaji taarifa zaidi.
Website ya Global Education Link ni www.gel.co.tz, lakini namba ya simu ni 0656200200 na 0677 600 100, yani 600 100. Kwa hiyo otherwise waingie huko, hata kama hujabahatika kupita kwenye mabanda na kukutana na Global Education Link moja kwa moja, una uwezo wa kuingia kwenye website na hizi service ninavyoziongea, basi ukaomba chuo pale, ukajua bei shilingi ngapi na ukachagua chuo, submit form, staff wa Global Education Link watawasiliana na wewe, ama pakua kwenye mobile app ya Global Education Link, jaza form, jaza na mkopo kama unataka. Dunia ni kijiji, technology imemade everything kuwa simple. Kwa karibuni sana.
Asante sana, nakushukuru.
Nashukuru sana. Asante sana.
Mtazamaji, basi baada ya kuweza kumsikiliza mkurugenzi mtendaji wa Global Education Link, ameelezea mambo mengi sana, jinsi gani wao wameona haya maonyesho, lakini vile vile pia mikakati na mipango ni yapi yanayofuata mara baada ya maonyesho haya ya TCU. Basi nikukaribisha twende tukamsikilize dada Regina, yeye ni mwenyeji wetu ambaye alitupokea kwa siku ya kwanza katika banda hili na siku ya leo tena tupo naye. Kama kawaida, anataka kutuonyesha taasisi au idara mbalimbali ambazo zimekuja na Global Education Link hapa katika viwanja vya Mnazi Mmoja. Karibu basi twende tukazisikilize na kuzifahamu hizo idara na uangalie basi ni jinsi gani Ambavyo Global Education Link wamejipanga kuhakikisha kwamba wanaweza kukusaidia wewe Mtanzania unasoma salama na unasoma kwa uhakika na kwa gharama stahiki kabisa ukiwa uko nje ya nchi. Karibu tuwe na dada Regina.
Kwa Global Education Link sisi kwa mwaka huu tumewaletea product mbalimbali. Mojawapo ni vyuo vikuu vya nchi za nje, lakini moja kati ya service zetu tuna product ya monitoring department, tuna product ya loan department, tuna product ya medical tourism na mambo mengine mengi nitaendelea kuwaelezea kadri nitakavyokuwa nazunguka banda moja baada ya nyingine. Kwa kuanzia, tuko na moja ya chuo ambacho kiko nchini India, kinaitwa Lovely Professional University. Ni chuo hichi kama kinachoonekana hapo. Chuo hichi ni kikubwa, is the largest university in India kama kinavyoonekana, na huyu ni mmoja wa wanafunzi ambaye anasoma katika chuo kile. Yuko hapa kwa ajili ya kuwarahisishia taarifa wale wanafunzi ambao wanataka kwenda chuo kile. Anaweza kuuliza swala la hostel, je, wewe unakaaje? Chakula tunasikia ni changamoto, wewe unakula nini? Je, masuala ya usalama. Kwa hiyo mwanafunzi huyu atawatolea mfano vivid au wa direct kwa sababu ni mmoja wa wanafunzi katika chuo hicho. Lakini pia tuna wawakilishi wa chuo. Chuo hiki kinaitwa Chandigarh University, ni moja ya chuo kikubwa sana nchini India. Kina offer program nyingi za engineering, lakini kuna kozi za biashara na pia kuna baadhi ya kozi za afya. Chuo hichi pia kina uhusiano na IBM products ambazo zinahusiana na masuala ya computer science. So kwa wale ambao wana interest za kusoma masuala ya technology, nadhani this is the best option ya chuo ambacho wanaweza kwenda kukisomea. Lakini hapa tunakutana na banda la mkopo ambao ni mkopo unaopitia Global Education Link. Kwa banda hili la mkopo tuna benki mbili. Kuna wawakilishi kutoka Amana Bank, ABL, lakini tuna Mwalimu Commercial Bank. Kupitia benki hizi sisi kama Global Education Link tunatoa mkopo kwa wazazi wa wanafunzi ambao wanahitaji kusoma nchi za nje, na mkopo unapatikana kwa asilimia 75 mpaka 80 kulingana na benki husika. Lakini tuna dada hapa ni mwakilishi wa Global Education Link, yeye ni mkurugenzi wa marketing mkopo, anaitwa Damariam. Tuna mwakilishi kutoka Amana Bank anaitwa Nashir, yeye hapo ni relationship manager. Lakini tuna mwakilishi kutoka Mwalimu Commercial Bank kaka pale, na yeye pia alikuwa anatoa information kwa wateja. Kama mnavyoona clients pia wapo wanaulizia products mbalimbali ikihusiana pia na mkopo kupitia Global Education Link. Mbele kidogo tunaona kuna chuo kingine kinaitwa MM University Maharishi ambako kiko nchini India. Chuo hichi kina offer program mbalimbali, mojawapo zikiwa program za afya ambazo pia ndani ya nchi yetu ni changamoto kwa kupata seat. Wana kozi za mambo ya maabara, physiotherapy, pharmacy, na kwa wale ambao wangependa kusoma medicine wana diploma ya clinical medicine. Na gharama zake ni nafuu. Kwa wale ambao wanafunzi wako interested wanaweza kutembelea ofisi zetu au kwenye maonyesho haya ili kupewa taarifa mbalimbali kuhusiana na chuo hichi husika. Mwakilishi wa chuo cha Maharishi kuna madam yuko hapa anaitwa Madam Rashmi. Yeye ni ametokea chuo cha Maharishi na sasa yuko hapa nchini ili kuweza kutoa information zaidi kwa clients kuhusiana na chuo chake hicho. Lakini mbele kidogo tunaingia medical tourism, ambako hii ni moja ya department katika department za Global Education Link na inahusika na masuala ya medical tourism, kwamba kuna watu ambao wangehitaji kupata matibabu nje ya nchi, wanaweza kupitia mabanda yetu hapa kupata taarifa mbalimbali zinazohusiana na masuala ya matibabu. Lakini pia tuna baadhi ya wauguzi ambao wako hapa, tuna nurses, lakini pia tuna doctors wako ambao wanaweza kuwahudumia wagonjwa in case wanataka kupata information, na wale ambao wana interest za kusoma nje ya nchi na kwenda kupatiwa matibabu nje ya nchi wanaweza kuja na kujiregister hapa kupitia department yetu ya medical tourism. Lakini mbele kidogo tuna monitoring department. Department hii inahusika na mambo mbalimbali. Sisi kama Global hatupeleki tu wanafunzi nje ya nchi na huduma yetu ikaishia hapo. Huwa tunafanya after service. Naposema after service namaanisha kwamba kuna baadhi ya wanafunzi ambao wanakuwa baada ya kusafiri anapata changamoto akiwa nje ya nchi, labda masuala ya hostel, masuala ya chakula, masuala ya interest zake kati ya yeye na chuo husika. Kwa hiyo sisi kama Global huwa tunakuwa kama link ya kuwasaidia wanafunzi kutatua changamoto zao hizo. Lakini pia tuna masuala ya practical and field and internship placements. Wanafunzi wanapokuwa likizo wakirudi Tanzania, huwa tunawafanyia process za kuwatafutia internship au kufanya field work wakiwa nchini. Lakini pia this year tumefanya arrangement ya graduation kwamba wanafunzi waliomaliza Vyuo nje ya nchi kwa mwaka jana wanaweza kufanyiwa graduation nchini. Baada ya kusherehekea graduation nchini huko nchi walizosoma, sasa tunasherehekea graduation hapa nchini Tanzania. Kwa swala hili la graduation tutahusisha pia na stakeholders na wadau mbalimbali ili kuondoa ile gap ya kwamba mtu akisoma nje ya nchi inawezekana asipate ajira. Kwa hiyo stakeholders wakiwepo na waajiri wakakutana na graduates, tunaamini kwamba wanaweza kulingana, kuwasiliana kwa pamoja na kuweza kupata fursa za ajira. Tutakuwa na job fair na other fursa ambazo zitakuwa presented that day. Kwenye monitoring department pia inaonyesha baadhi ya awards ambazo sisi kama Global Education Link tumefanikiwa kuzitunukiwa na authority mbalimbali nchini kuhusiana na mambo mbalimbali ambayo tumekuwa tukiyashiriki. Hapa tuna awadi mbalimbali ambazo sisi kama Global tumetunukiwa na authority mbalimbali kuhusiana na ushiriki wetu katika mambo mbalimbali yanayohusiana na serikali yetu. Kwa mfano, kuna hii moja ya award ambayo tumeipewa na Umoja wa TAHOSA, Head of Secondary School Association, kama mmoja wa sponsor wa TAHOSA vikao vya wakuu wa sekondari nchini Tanzania. Na award hii tulipewa na Mheshimiwa Waziri wa Elimu Profesa Joyce Ndalichako, ilikuwa mwaka 2016. Lakini unaweza kuona kama tuna award nyingine nyingi ambazo tumekuwa granted na authority mbalimbali kwa ushiriki wetu au kwa ubora wa huduma ambazo tunakuwa tunazitoa. Mbele hapa kuna chuo kingine kinaitwa PDPU ambacho ni moja ya chuo kiko India. Chuo hichi ni chuo kinachodeal na petroleum. Kama tunavyogundua nchini mwetu kumetokea hiyo fursa ya masuala ya petroleum na gesi. Lakini nafasi za seats za wanafunzi kusoma chuo kikuu ndani ya nchi zimekuwa ni limited au ni chache, na vyuo vichache vinatoa programu hizo. Lakini tuna chuo hapa kinachopatikana India ambacho kiko kimebobea katika hilo. Kinaitwa Pandit Deendayal Petroleum University. Gharama zake ni nafuu, ningeshauri wanafunzi watembelee banda hili au watembelee ofisi zetu Global ili kupewa taarifa zaidi. Lakini pia mbele kuna chuo hapa kinaitwa Sheung University. Chuo hichi kina offer program za engineering lakini na program za business, kiko China. Na kama mnavyoona hapa wako wawakilishi wa chuo wako tayari kwa ajili ya kuwahudumia wanafunzi pindi wanapokuja kuulizia taarifa mbalimbali kuhusiana na chuo hichi husika. Mbele kidogo tunakutana na chuo kingine ambacho kiko India, kinaitwa City University. Pia chuo hichi kiko India na kinatoa program mbalimbali kwa wanafunzi ambao wako interested. Chuo hichi wanaofa pia kozi za afya ambazo pia ni nchini mwetu tuna nafasi chache. Kozi kama famasia, mambo ya maabara, radiology, lakini kuna kozi za biashara na engineering. Gharama zake ni nafuu na wanatoa scholarship ya 40% kwa kila mwanafunzi. Kwa hiyo ningeshauri mtembelee mabanda yetu ili kupata taarifa zaidi. Lakini hapa mbele tunakutana na products za nchi ya Malaysia. Hapa unakuta wawakilishi kutoka nchi hii, lakini pia kuna baadhi ya vyuo ambapo pia kuna staff wanaweza kuwapatia information mbalimbali kuhusiana na vyuo husika katika nchi hii. Unaona kuna Segi University, kuna Asia Pacific University na vyuo vingine vingi ambavyo taarifa zake zinapatikana katika banda hili. Kwa hiyo haijalishi mwanafunzi anapenda kusoma nchi gani, akitembelea mabanda ya Global Education Link anaweza kupatiwa fursa ya masomo ambayo angependa yeye kusoma. Na hapa mwisho tunakutana na Sharda University ambacho ni chuo kinapatikana nchini India. Chuo hichi kina facility zote, lakini pia kiko mji wa New Delhi, India. Dakika 45 drive kutokea airport, Indira Gandhi Airport ambayo ni airport kubwa sana nchini India. Ni chuo ambacho kiko mjini na kina facility zote, lakini pia tuna wanafunzi wa Kitanzania wako hapo kama 100 ambao wanasoma masomo mbalimbali. Chuo hiki pia kinatoa kozi za afya kama famasia, radiology, medical laboratory, physiotherapy na kozi nyingine za afya nyingi ambazo ni interest ya wanafunzi. Lakini wana kozi za sheria ambazo ni zile integrated degree, mtu anasoma Bachelor of Arts with Law au Business Administration with Law, lakini wana kozi pia za uchumi, wana kozi za biashara na kozi mbalimbali ambazo wanafunzi wanakuwa ni interest zao. Ni chuo kikubwa sana kama unavyoweza kuona programs zinazokuwa offered au majengo ya facility kuanzia pale. It's a very big university. Lakini pia kina attached hospital. Ukiangalia vyuo vingi ambavyo nimeviintroduce kama ni vyuo vya afya, sisi tunaangalia kwamba vyuo vina attachment ya hospital, kwa maana wanafunzi waweze kupata fursa ya kufanya practical bila kupata usumbufu wowote wale wanaosoma kozi za afya. Lakini kwa kozi nyingine pia hizi wanaweza kupata facility zote katika chuo husika. Kwa hapa ndio Mwisho wa mabanda yetu, lakini information nyingi zaidi zinapatikana ndani endapo tutahojiana na mmoja mmoja wahusika wa mabanda haya, au mtu akipata nafasi akatembelea mabanda yetu atanufaika zaidi na taarifa kuhusiana na Global Education Link.